Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami ili kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia siku ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kupitia njia ya redio. Na mafundisho haya yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kumbuka tu kwamba kufikiri kwako kunachangia moja kwa moja katika kuamini kwako, na kuamini kwako kunachangia moja kwa moja katika kupata matokeo katika maisha yako. Maisha ulionayo sasa hivi ni matokeo ya kufikiri kwako. Hivyo kama haupendi kiwango cha maisha ulichonacho ama hali ya maisha ulionayo, badilisha namna unavyofikiri. Hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya kubadilisha namna unavyofikiri. Na mafundisho haya ya Neema na Kweli basi yamelenga kukusaidia wewe kubadilisha namna unavyofikiri ili uweze kuwa na hali ya maisha ile ambayo inakidhi haja ya moyo wako, ambayo ni kumfanania Yesu Kristo. Basi tuendelee na somo letu. Somo letu linasema kwamba neema ya kustawi. Tumekuwa tukiongea mambo mengi tu ya msingi kabisa. Maanake watu wengine wakishasikia neema ya kustawi basi wanadhania kwamba kuna kafomula fulani watajifunza alafu mambo yatabadilika. No, haiendi namna hiyo. Si kustawi kwako na kufanikiwa kwako msingi wake ni kwenye kufikiri kwako. Na ndio maana basi tumeanza wiki ya kwanza kutengeneza msingi mzuri kabisa ili kukusaidia wewe uweze kubadilisha namna unavyofikiri. Kumbuka tu leo ni siku yetu ya Jumapili. Siku ya leo huwa tuna mambo machache ambayo tunayafanya, na especially jambo kubwa kuliko lote ni kuombea watu kwa ajili ya eneo la afya, habari ya uponyaji. Lakini pia huwa ni siku yetu ya matoleo pia kwa ajili ya kumshukuru Bwana kwa ajili ya kile ambacho amesema nasi, ametufundisha katika wiki nzima. Na nikumbushe tu kwamba tutakuwa tuna semina pale Arusha, semina Easter Conference. Itaanza tarehe 18 hadi tarehe 22, ni siku ya Alhamisi mpaka siku ya Jumatatu, Easter Monday wenyewe wanaita. Na tutakuwa tuna semina nzuri kabisa, tunakula na kunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunakula vitu, tutakuwa tuna wakati mzuri sana. Yaani super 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 super. Kwamba ni semina ambayo neno pamoja na Roho Mtakatifu wanatenda kazi kwa pamoja. It's a marriage combination of spirit and the word of God. Kwa hiyo tunategemea kuwa na wakati mzuri kabisa. Tunategemea kuchambua kazi ya msalaba na namna gani ambavyo tunafaidika na kazi ya msalaba. Alafu tukishapata revelation, alafu imani ikajengeka, tunamruhusu Roho wa Yesu Kristo, Spirit of the Lord, Roho wa Bwana kuja kwa nguvu katika maisha yetu na kuhakikisha kwamba hayo ambayo Yesu Kristo alilipia pale msalabani yanakuwa halisi katika maisha yetu. Kwa hiyo nakuhakikishia kabisa kama umepanga kuja, yani utashukuru, utafurahia, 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 utafurahia mno. Maana ukitoka hapo unatoka ukiwa tofauti kabisa. Maana yake utakaa kwenye presence, kwenye uwepo wa Mungu, na utakuwa transformed, maisha yako yatabadilika. I don't care wamekwambia una kifungo kikubwa kiasi gani, njoo kinakatika. Ugonjwa sijui umekataa, njoo unaondoka. I guarantee you. Najua ninachokizungumza kwa sababu mambo ambayo Bwana Yesu amezungumza na mimi kuhusiana na hii seminar ni makubwa. Mimi mwenyewe sikuyatarajia. Actually huko nyuma nimeshaonaga makubwa, lakini safari ni makubwa zaidi. Safari yatatikisa, safari yatashangaza. Ukisikia ishara, maajabu na miujiza ambayo ina msingi wake ni kweli ya Kristo, njoo uone. Kwa hiyo nategemea utakuja, piga simu alafu waeleze watu wetu kwamba utahudhuria ili waweze kuandika jina lako, na kwa maana hiyo wajue kwamba wakuwekea nafasi ya kiti. Nafasi ni chache, ukumbi wetu sio mkubwa ambao tunautumia na ni maalum. Ukumbi uko nje ya mji, ukumbi uko nje ya mji. Kwa hiyo unaenda unakaa sehemu ambayo una utulivu, hamna habari cha magari, hamna habari ya nini. Yaani ni wakati mzuri kabisa wa kuburudika mbele za Bwana. Kwa hiyo basi natarajia kukuona. Muombe Bwana Yesu, muulize kama anataka uje, alafu atakuwezesha uje. Kwa hiyo usio na wasiwasi yote. Basi tuendelee na somo letu. Kama ilivyo ada, siku ya Jumapili huwa tuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza huwa tunatoa fursa kwa ajili ya matoleo kama nilivyosema, kwa ajili ya kumshukuru Bwana Yesu kwa kile ambacho amesema nasi wiki nzima. Na sehemu ya pili ni kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili ya wale walio wagonjwa na wenye vifungo mbalimbali. Moja kwa moja basi ili kuokoa muda, twende nikuonyeshe, twende kwenye Wafilipi. Wafilipi mlango wa 4. Kuna kitu nataka nikuonyeshe pale ambacho watu wengi hawaelewi. Actually kuna mstari mmoja watu wanapenda kuquote sana wa Paulo uko Wafilipi 4:13, lakini nataka nianzie mstari wa 10 leo hii. Wafilipi 4 tuanze mstari wa 10, alafu Ili uweze kuelewa mstari wa 13 Paulo alikuwa anazungumzia nini. Anasema hivi: nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Kwa hiyo anasema najua mlikuwa mnafikiria hali yangu, mlikuwa mnatamani kunikumbuka ama kunitumia kitu kidogo, lakini hamkupata nafasi. Sasa 11 Paulo anasema hivi: si kwamba nasema haya kwa kuwa nina uhitaji na nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. 12, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na wingi na kupungukiwa. Kwa hiyo context, maudhui ya mazungumzo ya Paulo, anazungumzia kuhusu vitu ama uhitaji wao, kukutana na mahitaji yake. 13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo Paulo anaposema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, anazungumzia kwenye eneo la vitu vya matumizi ama fedha na rasilimali kwa ajili ya kupeleka injili. 14 anasema lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia, 15, sasa nataka utege sikio. Anasema nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Hichi ndio kitu ambacho nataka kuzungumza na wewe, kwamba Paulo anawaambia kanisa la Wafilipi kwamba mwanzo wa injili yangu ninyi ndio mlipotoka Makedonia, ninyi ndio mlikuwa wa kwanza kusupport kazi ya kupeleka injili. Anasema hakuna kanisa lingine lolote lililoshirikiana nami katika habari hii ya kusupport kazi ya injili. Ni ninyi peke yenu ndio mliosupport. Sasa kuna kitu nataka ukione kidogo pale. Mstari wa 15 anasema nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi wa Filipi ya kuwa katika mwanzo wa injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea. Anasema habari ya kutoa na kupokea. Zingatia rafiki, hajasema habari ya kupokea na kutoa. Amesema habari ya kutoa na kupokea. Unatoa kwanza ndio unapokea. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Sio unapokea kwanza ndio unatoa. Unatoa kwanza ndio unapokea. Ndio utaratibu ambao ameweka. Sasa na ndio maana hata Mungu anapokupa mbegu, amekupa mbegu ili utoe, ili baada ya hapo uanze kupokea. Kwa hiyo unatoa kwanza alafu ndio unapokea. Na kwa maana hiyo nataka uone watu wengi sana huwa wanasema kwamba naomba Mungu anipe kitu cha kutoa. Yes, anaweza kukupa mbegu ya kuanzia, lakini utaratibu anategemea akikupa usiitumie kwenye kitu kingine chochote zaidi ya kutoa. Kwa lengo la Mungu ni kwamba uingie kwenye hii rhythm, uingie kwenye kutoa, alafu ukitoa jua lazima upokee. Wengine huwa wanatoa alafu hawapokei. Nakumbuka mpendwa mmoja miaka mingi iliyopita alikuja akanipa, akatoa hela kwa ajili ya kusupport kazi ya injili kwangu. Alafu sitaka nisahau kitu alichoniambia. Aliniambia nakupa lakini sitaki kitu chochote kutoka kwa Mungu. Nikasema huyu nani amemloga? Nikamwangalia hata sikusema kitu yani. Nikasema utaratibu wa Mungu ni kwamba unatoa kisha unapokea. Kwa hiyo wengine huwa wanatoa alafu wanashindwa kupokea. Kwa hiyo unatoa alafu unapokea. Sasa angalia, anaendelea anasema hivi, mstari wa 16, kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Sawa, kwa hiyo anazungumzia kwamba ni kama vile wana account, kwa hiyo anasema nataka account yenu izidi kuwa nene. 18, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. 19, na kwa hiyo baada ya wewe kutoa, nini kinafuatia? Anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Zingatia, Paulo hajasema nitamuomba Mungu wangu awajaze. Hajasema hivyo. Amesema na Mungu, ni tamko anatoa, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa maneno mengine, ninapo partner na kazi ya kupeleka injili, especially kumbuka gospel ya Paulo nilishafundisha kipindi kilichopita, wiki iliyopita. Gospel ya Paulo ilikuwa ni injili ya Kristo, injili ya ufalme wa Mungu, injili ya neema ya Yesu Kristo, injili ya neema ya Mungu. Ninapo support, ninapo partner na ministry na huduma yoyote ama na mtumishi yoyote ambaye anafundisha kweli ya Mungu, nikaamua kupartner naye, maana yake anasema na Mungu anaanza kukutana na mahitaji yangu, Sawasawa na wingi wa utajiri wa utukufu wake. Sio sawasawa na wingi wa utajiri wa uchumi wa nchi, wala sio sawasawa na wingi wa utajiri wa wanadamu, sawasawa na wingi wa utajiri wa utukufu wake. Kwa hiyo kwa maneno mengine, economy ya mbinguni, ufalme wa mbinguni, uchumi wa mbinguni unaingia kazini, unaanza kusupply, kuleta kwako. Si wengi mnasikiliza vipindi kama vya Neema na Kweli, wengi wenu mnadhania kwamba labda nina maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya watu. Si kweli. Huduma ya Neema na Kweli ni huduma ndogo sana. In fact, kwa wale waliokuja kutembelea wanashangaa kabisa, huwa hawaamini, mbona mko wachache namna hii? Ya, tuko wachache, lakini ni kwa sababu tumeamua kutegemea economy of God, tumeamua kutegemea mfumo wa uchumi wa Mungu. Ndio maana kwa uchache wetu na udogo wetu tuna uwezo wa kwenda na kurusha vipindi hewani na kulipa kiasi hichi cha fedha ambacho tunalipa vipindi kila siku. Wewe mwenyewe rafiki ni shahidi. Niambie, unafahamu nani mwingine, mtumishi gani mwingine ambaye anakuletea vipindi kila siku kwa muda wa nusu saa? Kuna watumishi wana makanisa makubwa lakini wanaogopa hizi gharama. You see? Na ni kwa sababu labda wanaangalia watu wao na nini, lakini sisi tunaangalia uchumi wa mbinguni, utajiri wa mfumo wa uchumi wa mbinguni, utajiri wa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nakukaribisha na wewe leo hii kwa matoleo yako, fanya maamuzi yako mwenyewe, jiunge, access, tumia imani yako kuingia na kujiconnect na huu mfumo wa uchumi ambao huu utajiri wa utukufu wa Mungu, ili asupply mahitaji yako yote. Ni utaratibu tu ambao Mungu ameweka, na aliweka hivyo ili kazi yake ya injili iweze kwenda, lakini kubwa zaidi ili watu wake waweze kuachilia imani zao, ili utajiri na ustawi na baraka zilizoko ndani mwao viweze kudhihirika katika damu na nyama. Kwa hiyo ni fursa nakupa leo hii ya kumshukuru Mungu kwa yale uliyosikia wiki nzima. Maana yake ni kwamba Paulo anasema kwamba tumepanda vya rohoni, basi tunatakiwa tuvune vya mwilini. Na hela yoyote unayotoa rafiki ni kwa ajili ya kazi ya injili ya redio na injili, kupeleka injili kupitia kwenye redio, na tumepata fursa, tumefunguliwa mlango kwenye television pia. Nao itakuwa ni vipindi vya nusu saa kila siku. Kwa hiyo hela yoyote unayotoa ni kwa ajili ya kazi ya injili, sio kwa ajili ya kazi nyingine yoyote rafiki. Kwa hiyo hebu na wewe shiriki, ninakukaribisha, ninakualika. Karibu ushirikiane, usapoti vipindi vya Neema na Kweli. Yes, tunataka hii injili iende, tulete mageuzi. Najua wako ambao mmesikiliza, mmeshaanza kuona matofauti, mmeanza kuona matokeo katika maisha yenu. Fanya uamuzi wa kuwa partner. Piga simu, ongea na ofisini kwetu. Sema mimi jamani nataka kuwa partner. Amua kile kiasi unachotaka. Unaweza kuwa partner kwa shilingi 5,000 kwa mwezi, unaweza kuwa partner kwa shilingi 10,000 kwa mwezi, unaweza kuwa partner kwa shilingi 100,000 kwa mwezi. Si kuna wengine ni partners, wengine wanaamua, kuna wengine wana viwango vikubwa, siwezi kuvitaja hapa lakini ili sije nikakutishe. Lakini wameamua kuwa partners. Kwa hiyo na wewe una uwezo, hata 1,000 yako inakuruhusu kuwa partner, hata shilingi 500 yako inakuruhusu kuwa partner, hata shilingi 200 yako inakuruhusu kuwa partner, hata 100 yako inakuruhusu kuwa partner, hata maombi yako pia yanakuruhusu kuwa partner. Kwa hiyo leo nakukaribisha uwe partner. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho umekipokea. Tuko sawa sawa. Unasema vipi kuhusu fungu la 10? Fungu la 10 peleka kanisani kwako. Peleka kanisani kwako. Lakini ninachokukaribisha ni uwe partner. Uwe partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Ushiriki katika Neema na Kweli. Uhakikishe kweli inaenea. Na kweli inapoenea mageuzi yanatokea. Basi ngoja niombe kwa ajili ya yale matoleo ambayo umeamua utafanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wale wote ambao wanasikiliza, ambao unasema nao, Roho wako anasema nao kwa habari ya wao kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Ninasema asante Mungu wangu kwa ajili ya upendo wako. Najua unawagusa na kusema nao kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli kwa sababu unataka kuendelea kuwastawisha na kuwafanikisha katika maisha yao. Najua hayo ndio mapenzi yako. Asante kwa ajili ya wale wote ambao watafanya maamuzi siku ya leo. Naomba neema maalum ya utajiri na ya ustawi ikae juu yao, ili iwawezeshe wao kila mwezi au kila wiki kama walivyoamua waweze kushiriki na kuwa partners katika vipindi vya Neema na Kweli. Baba, wewe mwenyewe tulikuomba ukatuhakikishia kwamba unatunyanyulia watu 1,000 ambao watakuwa ni partners wa vipindi vya Neema na Kweli, ambao watatuwezesha tuweze kupeleka Injili. Asante kwa maana huyu ananisikiliza ni mmoja wapo kati ya hao partners 1,000. Neema yako ikae juu yake, uwezo wa Roho Mtakatifu utende kazi katika maisha yake aweze kufanikiwa. Na matoleo ambayo anayafanya leo, anayatoa leo, Baba naomba ukutane na mahitaji yake yote sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Kristo Yesu. Ni maombi yote katika jina la Yesu Kristo, amen. Okay rafiki, tumemaliza hilo. Basi utafanya hivyo kama ulivyokusudia moyoni mwako, sio kwa lazima bali kwa hiari. Basi moja kwa moja tuingie kwenye habari ya uponyaji. Nataka tuende kwenye Mathayo 15, Mathayo mlango wa 15, alafu tutaanza mstari wa 29.
Mathayo 15 mstari wa 29. Anasema hivi, Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi. Wakawaweka miguuni pake akawaponya. 31. Hata ule mkutano wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona. Wakamtukuza Mungu wa Israeli. Okay. Anasema hivi kwamba watu waliposikia Bwana Yesu yuko ameketi, angalia ule mstari wa 29 pale. Anasema Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya akapanda mlimani. Kwa watu waliposikia kwamba Yesu yuko mlimani ameketi, wakaamua kumfuata, wakapeleka vipofu, wakapeleka viwete, wakapeleka mabubu, wakapeleka viziwi, wakapeleka watu wenye changamoto za aina mbalimbali. Walipoenda pale wakawaweka wale watu miguuni pa Yesu, na Bwana Yesu akawaponya wote. Sasa kinachonifurahisha ni kwamba Bwana Yesu akaagiza mitume, na kwa maana hiyo akatuagiza na sisi, akasema nendeni ulimwenguni mote mkawafanya watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu anasema tazama, mkiwaamuru kuyashika yale yote, mkiwafundisha kuyashika yale yote niliyowaamuru ninyi, ama yale niliyoagiza. Alafu anasema tazama niko nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kitu ambacho kinanifurahisha, ukisoma hii story kwenye Marko, twende mlango wa 16, angalia mstari wa 15. Anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. 19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao, Bwana akitenda kazi pamoja nao, Bwana akitenda kazi pamoja nao, na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwamba hawa jamaa walitoka wakaenda wakahubiri kwamba Yesu Kristo yu hai, Yesu Kristo amefufuka. Leo hii Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Waebrania 13:8. Hajabadilika. Viwete, vipofu, viziwi walikuwa wanapelekwa miguuni pa Yesu na wote walikuwa wanapona. Mabubu walikuwa wanapelekwa kwa Yesu na wote walikuwa wanapona. Watu wenye magonjwa mbalimbali, watu wenye maradhi mbalimbali, watu wenye changamoto mbalimbali walikuwa wanapelekwa wanaponywa. Na kwa nini walikuwa wanapona? Walikuwa wanapona kwa sababu Yesu yu hai. Yesu kama alivyokuwa miaka 2000 iliyopita yu hai leo hii. Kwa hiyo na leo hii na sisi tumetumwa tulete habari njema kwako. Nimetumwa nije nikwambie Yesu Kristo yu hai. Yesu Kristo ni yeye yule yule. Na angalia walivyoenda, angalia ule mstari wa 20, anasema nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno. Kwa hiyo aliyekuwa akifanya kazi ya uponyaji kupitia mitume ni Yesu Kristo mwenyewe, na anaendelea kufanya kazi ya uponyaji leo hii dunia nzima ni Yesu Kristo mwenyewe. Na ambaye leo hii atakuhudumia na kukuponya wewe unanisikiliza ni Yesu Kristo mwenyewe. Na anafanya hivi kwa sababu yu hai, hajafa, hayuko kaburini, yu hai. Ndio kiongozi pekee wa watu ambaye yuko hai. Viongozi wengine wote hawako hai, wamekufa, wako makaburini. Lakini kiongozi huyu Yesu ambaye ni kiongozi wa Wakristo ndio kiongozi pekee ambaye yu hai. Na ili kujua kwamba yu hai leo hii, changamoto ulionayo anataka iondoe. Haijalishi unaumwa kwa muda gani, haijalishi maradhi yako yamekuwa mengi kiasi gani, ama haijalishi. Sikiliza, umbali sio kizuizi. Umbali sio kizuizi cha wewe kupona. Na sababu kwamba mimi na wewe hatuonani uso kwa uso sio kizuizi cha wewe kupona. Kwa sababu ninapozungumza na wewe, Yesu Kristo yuko hapo pembeni yako, yuko tayari akuhudumie, anasubiri tu mimi nitoe tamko. Mimi nitakapotoa tamko na nikakupa maelekezo ukafuata ninachokuambia, Yesu Kristo yuko tayari kuponya. Kwa hiyo haijalishi unaumwa nini, haijalishi unaumwa kwa muda gani, haijalishi tatizo lako ni kubwa namna gani, na by the way haijalishi watumishi wangapi wamekuombea. Sikiliza, mponyaji ni Yesu Kristo hapa. Leo hii nataka umwangalie kwa macho mapya, macho fresh. Kwa sababu ya neema yake una garantia kupona. Si neema ya Yesu Kristo inasababisha nini? Inasema kwamba hakuna mtu anayestahili kuponywa, wala hakuna mtu ambaye hastahili kuponywa.
Wote wanaponywa kwa sababu ya neema. Kwa hiyo hamna kinachokufanya ufuzu kupona na hamna kinachoweza kuzuia wewe usipone, kwa sababu ni kwa neema. Hebu nataka useme pamoja na mimi, sema hakuna kinachonizuia mimi kupona na hakuna kinachoniwezesha mimi kupona. Napona kwa sababu ya neema. Sema uponyaji huu leo naupata kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amefanya msalabani. Sema uponyaji huu ni wa kwangu kwa sababu ya kile Yesu Kristo amekifanya msalabani. Ndio kigezo peke yake. Kigezo cha wewe kupona leo hii rafiki ni kile ambacho Yesu Kristo amefanya msalabani. Na leo hii tunataka tuachilie hiyo. Leo hii tunataka upone. Kama uko tayari, tia mkono wako kwenye kifua, aidha weka kwenye kichwa, ama shika hiyo redio ama chochote unachotumia kusikiliza. Nataka uachilie imani yako. Unasema siwezi mimi niko kwenye koma, usijali. Fanya maamuzi kwamba atakapoomba akimaliza mimi nitaamini upokea uponyaji wangu. Alafu utajaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kama ulikuwa huwezi kuinama kushika vidole, utainama kushika vidole. Kama ulikuwa huwezi kusimama, inuka simama. Kama ulikuwa huwezi kula kitu, jaribu kula kitu. Tuko sawa sawa. Ukifanya hivyo maana yake ni kwamba unaachilia imani yako, unaingiza imani yako kazini. Nami nitaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya roho wako ambayo yuko ulimwenguni mote. Naomba sasa hivi kwa ajili ya huyu ndugu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nazungumza na changamoto na shambulizi la Ibilisi. Ibilisi unayemtesa huyu ndugu, nazungumza na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru, nina cancel kazi zako sasa hivi. Ninakuamuru toka ndani ya huyo mtu katika jina la Yesu Kristo. Lose him, lose her right now. Yes, mwachilie, achilia huyo mama, achilia huyo baba katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo kupitia msalaba amemweka huru huyu ndugu. Unaachilia, unaondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna ndugu unaniangalia, meno upande wa kushoto chini chini chini, una meno 1 2 3 4, meno 4 yanakuuma kweli kweli, yanauma kweli kweli. Ninapozungumza na wewe sasa hivi hayo maumivu yanaondoka, na hiyo sehemu ambayo ilikuwa ina matundu sasa hivi inajazwa bronze, inajazwa. Bwana Yesu anaziba, anaziba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru homa, homa ondoka katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu una homa inakusumbua, naamuru iondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ndugu unanisikiliza sasa hivi, umepata ugonjwa kwenye ngozi, ngozi yako imegeuka imekuwa nyeusi alafu imekuwa ngumu, lakini pia ukiangalia inang'aa kama ya nyoka vile, na macho yako sasa hivi yamekuwa njano. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth naamuru sasa hivi, naamuru hilo shambulizi kukoma sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na ndugu mwingine unanisikiliza, kwa sababu ya changamoto ya maini, miguu yako imevimba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth huo uvimbe unaondoka sasa hivi, huo uvimbe katika miguu unaondoka sasa hivi, na ini lako linapokea uzima sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ndugu unasumbuliwa, kongosho ina shida. Kwa kuwa kongosho ina shida, sukari yako ina shida. Sasa hivi ninavyozungumza, power ya Mungu inaingia hapo, inarekebisha, sukari yako inarudi 5 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, yes. Naona leo kuna upako wa wanaume tu. Kuna mwanaume mwingine ukilala usiku unatokwa na jasho sana, unatokwa na jasho mpaka shuka unaikamua maji. Katika jina la Yesu Kristo hiyo homa inaondoka sasa hivi. Hiyo homa inaondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho ya udhaifu inaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mama unanisikiliza, kwenye kiuno chako panauma, panakata sana, panakata sana. Yaani ni kama vile mtu anapita anakata na kitu. Katika jina la Yesu Kristo hiyo hali inaondoka sasa hivi, inatoweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes. Yes, naamuru Baba uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna unayenisikiliza, huwa kuna kama hali ya upepo inakuvamia, alafu masikio yanaanza kupiga kelele, yanaanza kuvuma, yanalia du, alafu unasikia kama hali ya kuchanganyikiwa. Hiyo ikija unataka ukimbie porini. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu anavunja hiyo roho, anakuweka huru sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, pokea uhuru wako sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea uhuru wako sasa. Yes, kuna mama unanisikiliza, umevaa sketi rangi ya kahawia, mguu wa kushoto unakusumbua. In fact ukianza kuuma mguu unakuwa mfupi kama unaingia ndani. Bwana Yesu anakufungua na kuweka huru sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, hata kama sijataja shida yako, Roho ya Yesu Kristo amekuhudumia maadamu ulishika. Tuandikie, tupe ripoti, tueleze Bwana Yesu amefanya nini, tufurahi pamoja na wewe. Yes, tufurahi pamoja na wewe.
Unasema vipi kuhusu madeni na vitu vingine? Eneo lolote la uchumi, chochote ulichoaminia Bwana Yesu amekiachilia sasa hivi. Kwa hiyo tuambie, tujulishe. Mpaka hapo rafiki tumefika mwisho. Tukutane tena hapo kesho katika kipindi kingine. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.
Kama unatafakari kuwa partner Mwalimu Huruma Gadi na kumuunga mkono kwa kusapoti vipindi hivi vya Neema na Kweli, piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Mapato yote yatatumika kulipia gharama za maandalizi na urushwaji wa vipindi vya Neema na Kweli kupitia redio na television.